Kuna mtu nilikuwa namdai hela, alienda kwa nabii. Manabii sasa hivi wamekuwa wengi, nashukuru Mungu. Lakini kuna nabii mwingine akiwa ametokea kule, anaitwa sijui nabii nani, akaenda kule, yule nabii akatangaza wanaotaka kufutiwa madeni, akaenda kufutiwa deni langu. Lakini mimi nikapewa taarifa kwamba leo mtu ameenda kufutiwa deni. Nikasema mimi sikubali, siwezi kufutiwa, ataendaje kufutiwa deni? Na mimi mwenyewe nikajiona nina nabii na yeye ana nabii, nikasema sawa, pambane nabii kwa nabii. Na mimi nikaja sasa hivi kila mtu anatikisa na nabii wake. Amen. Ukiwa na nabii wako unaona uko juu, unaona lingia wako. Amen. Nikaja kwa nabii wangu na mimi nikamwambia nabii, kuna mtu kafutiwa deni langu, mimi sikubali, 500,000 zangu atafutiweje wakati mimi sijafuta moyoni mwangu?
Atafutaje? Ana nguvu huyo?
Atafutaje deni langu? Nikaja hapa na nikatuma watu nikamwambia nataka nione nguvu zake na nguvu za nabii wangu. Yaani nalitaka. Nikaja kwa nabii yule mtu. Sasa sijajua ni Mungu amefanya njia pasipo njia, sijui. Kuna mtu kaniletea 500,000, nikakuta kwenye simu yangu 500,000. Kwa lakini
Amerudisha deni. Sasa tukubali hapa kulipota kulifutiwa madeni.
sasa sijui ni yeye karudisha, sijui ni muujiza, lakini
Ni yeye mwenyewe alizirudisha.
ndio namshukuru Mungu.
Ndio.